Itakuachilia. Weza naongea na wewe jioni ya leo, wamekuletea kesi, kesi ambayo inakuangaisha kwa nyumba yako, kwa boma lenu. Yuko mtu hapa amevamiwa na kesi, imekuja kumtia moyo, kesi utashinda kupitia imani. Yesu anatufungua. Paulo na Sila walipokuwa gerezani walijipa imani, wakaanza kuomba, wakaambia Bwana tusaidie, wakaambia Bwana tuokoe. Biblia inasema kupitia imani Paulo na Sila wakatoka gerezani kupitia imani. Petero aliyekuwa amefungwa, kitabu cha Matendo ya Mitume 12, Petro akatoka ndani ya gereza. My brother, my sister, haijalishi umevamiwa na jambo gani, haijalishi umefinyiliwa na mambo gani, maandiko inasema amini amini, magonjwa itaenda, amini amini, kesi zitaondoka, amini amini, umasikini utaisha, amini amini, mateso itakuachilia. Naongea na mtu Mombasa aliyeteswa sana mpaka akapoteza imani, anaishi akisema hatawahi fanikiwa. Amini amini, mafanikio ni ya Mungu ambaye anakuwazia mema, lazima kufanikishe. Amini amini, utashinda vita, vita vya kelele ndani ya ndoa ya mtu. Nasikia Roho wa Bwana akiniambia nihubiri kwa ndoa yako, umepigwa na mume wako, kwa ndoa yako mume alikuacha, kwa ndoa yako umepitia vita. Yesu amenituma nije nitangaze, tuweke imani, atatuokoa. Tuweke imani, atatufungua. Tuweke imani, atatuponya. Naongea na mtu hapa alianza biashara, biashara alianza vizuri, lakini nowadays biashara inashuka, biashara inadidimia. Yesu amenituma nije nitangaze, jipe imani, jipe imani kwa Mungu Baba. Maandiko inasema niite nami nitaitikia, niite nami nitakuonekania. Sema haleluya. Praise the living God. Wakristo wako Gonaona kweli? Wakristo wa Gonaona, Bwana asifiwe. Wamama wa wokovu, Bwana asifiwe. Wazee wa wokovu, Bwana asifiwe. Wale mateenagers, Bwana asifiwe. Maandiko inasema, amini amini, mwanadamu amini kwamba Yesu anatosha. Mwanadamu amini ya kwamba Yesu anaweza. Mwanadamu amini ya kwamba utatendewa. Kwa maombi ya jioni haya hautatoka bure hapa. Kwa maombi ya jioni hapa hautatoka bure hapa. Yani ni lazima Mungu akufanikishe. Yani ni lazima Mungu akutendee. Yani ni lazima Mungu akufungue kupitia imani, kupitia imani. Yesu alitembea juu ya maji kupitia imani. Yesu alifufua Lazaro kupitia imani. Yesu alifunga siku 40 kwa sababu ya imani. My brother, wenda unateseka sababu hauna imani. My sister, wenda unateseka because hauna imani. Epo maneno, eti nahangaika, epo maneno, eti nataabika kwa sababu hakuna imani. Nimekuja na ujumbe, jipe imani utendewe, jipe imani utendewe, jipe imani ufunguliwe, jipe imani ubarikiwe, jipe imani uone Mungu, jipe imani Mungu akushukie, jipe imani utendewe, jipe imani, jipe imani. Sema haleluya. Soma my sister yakatalabosi kutoa. Soma hapa mstari wa 18. Nidondoe mambo haya, niambie mtu weze kubarikiwa jioni ya leo. Maandiko inasemaje?
Amini nawaambieni.
Yani maandiko inaongelesha wanadamu. Maandiko, Biblia hii haiongeleshi nguruwe, haiongeleshi ng'ombe, haiongeleshi mtu ajielewi. Hii Biblia inaongelesha mwanaume kama wewe ambaye unajielewa. Biblia inaongelesha brother kama wewe Ambaye unajielewa, Biblia inaongelesha pasta kama mimi ambaye ninajielewa, brother kama huyu, mama kama huyu, wanadamu ndio waliotengenezewa. Biblia hii, Biblia inasema kwa imani kansa inaondoka, kwa imani presha inaondoka, kwa imani magonjwa inaenda, kwa imani pesa zinaenda. Sema haleluya! Biblia inasema, andiko inasema, watu wa Mungu, kwamba nawaambieni, wamama nawaambieni, wazee nawaambieni, vijana wenzangu nawaambieni, mimi nawaambia mambo haya. Mombasa bila Yesu hautaweza. Jomvu hii bila Yesu hautaweza. Huyo mwanamke kukaa naye bila Yesu hautafaulu. Wanawake hao wamepangiwa na mapepo. Wacha nikwambie brother, kukaa na huyo mke wako bila Yesu hautaweza, uende ukamuua. Wacha nikwambie mama, hilo pepo ambalo ilimwingia mume wako, kukaa na huyo mwanaume bila Yesu wenda kikaumana. Kukaa na mwanaume, kukaa na mwanamke mpaka uwe na Yesu. Kukaa na mwanadamu aliyetengenezewa bunduki, kukaa na mwanadamu aliyetengenezewa bastola, kukaa na mwanadamu aliyetengenezewa rungu, kukaa na mwanadamu aliyetengenezewa tear gas. Huyo mwanadamu kuishi na yeye bila Yesu wenda ukamuua, bila Yesu wenda mukaachana, bila Yesu wenda ukahangaika. Nimeleta Yesu kwa maisha yako, nimeleta Yesu kwa nyumba yako, nimeleta Yesu kwa ndoa yako, nimeleta Yesu kwa nafasi yako. Pokea Yesu. Listen to me, wherever you are. I'm here to preach gospel. Nahubiri leo, kesho nitachapa ingine tena. Naomba ubarikiwe mwanangu, naomba ubarikiwe ndugu, naomba ubarikiwe dada. Sikia nikwambie, kuna watu walianza safari ya ndoa lakini walikuwa wana Yesu, wakajikuta ndoa imekatika. Kuna watu walianza safari ya biashara lakini hawakuwa na Yesu wala hawakumwamini Yesu, wakajikuta biashara imeisha. Kuna watu walianza safari wakaenda Nairobi, hawakuwa na Yesu, pale pale barabarani walipata ajali, pikipiki pale ikaanguka, wakavunjika miguu, gari likapingika. Taarifa likakuja kwa magazeti, wale wasafiri walikuwa wanaenda Nairobi, wale wasafiri walikuwa wanaenda Kisii, wale wasafiri walikuwa wanaenda Kakamega. Safari bila Yesu watapata ajali, safari bila Yesu watapata ajali. Bila Yesu haufiki mahali, bila maombi haufiki mahali, bila maombi pesa yako haitakusaidia, bila Mungu mali yako haitakusaidia, bila ibada, bila ibada, bila ibada, bila ibada, shetani atakukalia, shetani atakukalia. Kuna watu hapa walikaliwa na shetani, kuna watu hapa kazi zao zilikaliwa na shetani, kuna watu hapa biashara zao zilikaliwa na shetani, wakasakadoa. Kuna mtu hapa alikuwa na kazi, kazi ikaisha ghafla minifu, shetani akaja na makalio yake akakalia hiyo ofisi. Leo hii my brother, kazi iliisha, hauna kazi, shetani aliikalia. Leo hii ndugu yangu, hauna maisha mazuri. Leo hii dada yangu, hauna maisha mazuri, shetani alikukalia. Leo, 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 leo maandiko inasema tumepewa power, tumepewa neema, tumepewa grace. Jambo lolote, mimi na wewe, mimi na wewe, mimi na wewe, mimi na wewe, mimi na yule, mimi na yule, Tukiungana, Biblia inasema walipo wawili, walipo wawili watatu, Mungu Bwana, Mungu Baba, niko katikati yao kwa jambo la maombi, nipo katikati yao kwa jambo la ibada, nipo katikati yao kwa jambo la dua, niko katikati yao. Wacha nikwambie, Yesu hatembei na wingi wa watu.
Amen.
Wacha kujidanganya. Eti oh, kiwanja kikifurika, kiwanja kikifurika, Dada njoo huku, hiyo maiki tulie, tushangilie Yesu tukiwa huku.
Ndio.
Wacha kujidanganya kwamba tukiwa watu 1,000 hapa eti ndio Mungu atende kazi. Hapana, wacha kujitanganya eti tuwe watu 800, tuwe watu 700, tuwe watu 200, eti oh, ndio Mungu asikie.
Ndio.
Hapana.
Ndio.
Mimi naombanga saa zingine nikiwa kwa nyumba peke yangu, Mungu anajibu maombi. Kumbe Mungu anasikia mahali kuna bibi, mahali kuna bwana, mahali kuna bibi, mahali kuna bwana. Naongea tena, mahali kuna bibi, mahali kuna bwana, ndoa yako ilikatika, maana wewe na bwana yako hamukuomba. Ndoa yako ilikatika, maana wewe na bwana yako hamukupiga magoti. Maisha yako ilisambaratika, maana wewe na mwenzako hamukugundua siri. Siri ni ibada, siri ni maombi, siri ni ibada. Watu wa Chongo, watu wa Mikindani, mimi na mke wangu ukipiga magoti, Yesu anasikia. Wewe na mme wako ukipiga magoti, Yesu anasikia. Wewe na familia yako ukipiga na magoti, Yesu anaelewa. Maandiko inasema mahali kuna wawili akataba. Soma hapo waelewa watu wa Mombasa. Soma, watu wanachukua, sijui wanaelewaga, nimekuja na mambo yangu. Biblia imesemaje hapo? Hapo Mathayo 18 mstari wa 18 hapo nimesikia ukisoma kitu pale kwamba mahali kuna wawili watatu, sijui kama ni hivyo.
20.
Soma, ni mstari wa ngapi? 20.
20.
Soma nipashe huyu mama afunguliwe leo.
Kwa kuwa walipo wawili watatu,
Twende kana kana, twende polepole. Anza.
Kwa kuwa walipo wawili
Hao si mang'ombe, hizo sio miti, hizo.